Yes, mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya ZALAN dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutoka hapa nyumbani Tanzania uliweza kumalizika siku ya tarehe 10 Septemba ya mwaka 2022, na hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mchezo wa marudio ni siku ya tarehe 17 Septemba ya mwaka 2022, na hii itakuwa ni hapa hapa nyumbani. Unafahamu ZALAN waliomba waweze kutumia uwanja wa hapa nyumbani, kwa hivyo mchezo utakuwa ni hapa hapa nyumbani Tanzania, ambapo utakuwa ni mchezo wa marudiano. Sasa kuna taarifa kuhusiana na kikosi cha ZALAN. ZALAN jana siku ya tarehe 11 akiweza kubondwa goli 4-0 dhidi ya kikosi cha Young Africans na Fiston Kalala Mayele akiweza kubonda goli 3 mwenyewe, na hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza dakika 46, dakika ya 87 na 89, Faisal Salum Feitoto dakika 57 akiweza kufunga goli ambalo lilikuwa ni goli la pili. Hili goli 4 kwa ujumla Yanga akiweza kushinda, na goli 3 za Mayele zinamfanya aweze kuandika rekodi mpya ndani ya ligi ya Tanzania. Naweza kusema hivi, sina hakika sawasawa kama kuna mchezaji ambaye amewahi kubonda goli 3 mwenyewe katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ijapokuwa ZALAN sio timu ambayo ina mabavu sana kwa soka la Afrika, lakini Fiston Kalala Mayele ameweza kuandika rekodi ya aina yake. Sawa bana, chansi haiji mara mbili, nafasi haziji mara mbili. Pata nafasi dhidi ya ZALAN, amebonda goli 3 and then ameandika rekodi Fiston Mayele. Hivyo ndivyo ilivyo. Kulikuwa na mambo mengi sana kwamba pia ZALAN wasingecheza mchezo wa siku ya jana, lakini hatimaye waliingia uwanjani na kuweza kukamilisha ratiba ya siku ya jana. Lakini pia kocha Nasreddine Nabi ilisemekana kwamba hatokuwepo katika mchezo wa jana, yes, tarehe 10 dhidi ya ZALAN, lakini kilichotokea ndicho hicho ambacho tumeweza kukishuhudia, niliweza kukufahamisha hapa na nimekujulisha pia kuhusiana na mchezo wa marudiano. Mchezo huu wa marudiano utachezwa hapa nyumbani Tanzania. Hatujafahamu ni uwanja gani kati ya Azam Complex au Mkapa Stadium pale pale, na mchezo huu utakuwa hapa nyumbani kutokana na sababu ambazo nimekueleza hapo awali. Lakini nimekueleza pia kuhusiana na mchezo, tarehe ya mchezo huu ni tarehe 17. Hii itakuwa ni Jumamosi, yes, tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2022. Sasa kuna taarifa ambazo tumezipata kidogo kwamba ZALAN bana wamefungwa goli 4, unafahamu hili. Na kuna taarifa za chini kwa chini zinaeleza kwamba ZALAN wameomba mchezo huu, wameomba yaweze kumalizika, kwamba wasiweze kucheza mchezo wa marudiano na hatimaye Yanga waweze kupata tiketi ya moja kwa moja ya kusonga mbele katika michuano hii, kwa sababu kurudisha goli 4 si mchezo kwa klabu hii ya ZALAN. Wanaeleza hivi kwamba kwao kurudisha goli 4 na kuweza kufunga goli 5 kwa bila hapa hapa nyumbani kwao itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo wameliomba shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba wawaruhusu waweze kumaliza yani mchezo wa marudiano usiwepo, kwa sababu wenyewe kuwepo hapa nyumbani hawataweza kurudisha hizo goli 5. Lakini sababu kubwa nyingine ambayo imeweza kuieleza ni sababu ya kiuchumi. Wanaelezwa kwamba uchumi wao hauko stable sana kuweza kubakia hapa nyumbani, wataweza kutumia gharama kubwa sana, jambo ambalo hawataweza kulimudu. Hivyo ndivyo ilivyo, na tusikilize ama tutazame nini ambacho kitaweza kutokea kuhusiana na ZALAN, kwa sababu watabakia hapa nyumbani mpaka wiki iweze kumalizika, mpaka siku ya Jumamosi tarehe 17 ambapo itakuwa ni mchezo wao wa marudiano dhidi ya kikosi hichi cha Dar es Salaam Africans. Inaelezwa kwamba bana wamenyoosha mikono. Itakuwaje? Itakuwa vipi? Karibu sana popote pale ulipo, sisi tutakufahamisha kile ambacho kitaweza kuendelea katika taarifa hii ya ZALAN dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Africans. Je, Mchezo huu utakwenda kwenye hatua ya marudiano ama itakuwaje? Utafahamu kwamba ZALAN wako pale South Sudan, na tunafahamu kwenye miaka hivi karibuni pale South Sudan mambo yamekuwa si mambo yamekuwa si yale ambayo ni mazuri, na kumekuwa na vita vya hapa na pale. Ni mabingwa hawa kutoka pale South Sudan, lakini mambo yao si mazuri sana kwa upande wa uchumi. Sisi tutakufahamisha kile ambacho kitaendelea. Karibu sana popote pale ulipo.